Nchi mbili zimekuwa na mahusiano ya muda mrefu, na ndio maana tunasema si urafiki tu bali ni undugu baina ya nchi hizi mbili. Hii inakuwa ni ziara ya kwanza ya Mheshimiwa Rais nchini Kenya, ziara yake ya kwanza kabisa ya Mheshimiwa Rais pale nchini Kenya, na hii ziara ni kwa mwaliko wa Rais wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta kwa ajili ya kuzungumza masuala mbalimbali. Kwa hiyo kutakuwa na zile tete a tete kati ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na mwenyeji wake Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Alafu baada ya hapo pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatarajiwa kulihutubia bunge la Kenya, na pia atapata nafasi ya kuzungumza katika jukwaa la wafanyabiashara ambalo litafanyika katika jiji la Nairobi, kwa kutazungumza na wafanyabiashara kuangalia ni kwa namna gani fursa zilizopo baina ya Tanzania na Kenya. Kama unavyoitazama ni ndege yetu hiyo ya shirika la ndege la Tanzania ATCL ikiwa imembeba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambao punde tu basi baada ya ndege hiyo kusimama basi atashuka katika uwanja huu wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kwa ajili ya kuweza kulakiwa na kupokelewa, na mara baada ya hapo basi taratibu zingine zitafuata. Na kama nilivyokuwa nikigusia pale awali, shughuli hizi ama ziara hii msingi zaidi ama msingi wake mkubwa ni kuweka ama kuyaunganisha mahusiano ya nchi hizi mbili kwa ukaribu zaidi. Kenya na Tanzania zimekuwa na mahusiano makubwa na ya muda mrefu. Tunasema sasa huu ni undugu, kwa sababu wako wa Tanzania ambao wanafanya kazi nchini Kenya, wako wa Kenya wanaofanya kazi hapa nchini Tanzania. Ni kuhakikisha basi tunaendelea kuunganisha huu undugu, lakini pia yako mahusiano ya kiuchumi ambayo lazima Tanzania na Kenya, pamoja na urafiki na undugu, lakini pia lazima nchi hizi zijiendeleze katika masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo pia zaidi pia ni kuangalia ni kwa namna gani tunaweza kuwekeza kule nchini Kenya, lakini pia Kenya vinakuja kuwekeza hapa nchini Tanzania. Takribani makampuni 550 ya nchini Kenya yamewekeza hapa nchini Tanzania, na takribani ajira 56,260 zimeweza kutolewa kwa Watanzania kutoka katika makampuni hayo. Sasa sisi tunaangalia ni kwa namna gani sisi kama Watanzania tutaendelea ku Na mtazamaji, kama unatazama katika runinga yako ya Channel 10, kilicho bora kabisa, tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia